Wanauliza ni hatua gani za ujasiri na ya hatari ya Ukraine kuivamia Urusi inaelekea wapi? Wizara ya mambo ya nje ya Ukraine imetangaza kuwa haina nia ya kushikilia kabisa eneo dogo la ardhi ya Urusi ambalo imeliteka wiki iliyopita, lakini anakabiliwa na chaguo gumu ikiwa abakize vikosi vyake huko ili kutoa shinikizo kwa Moscow au ajiondoe. Wakati ikishambuliwa kila siku kwa makombora pamoja na ndege zisizo na rubani za Urusi, vikosi vyake vilivyochoka vya mstari wa mbele vilikuwa vikirudi nyuma polepole. Huko Donbas, Ukraine ilikuwa ikihitaji habari njema katika kipindi hiki cha joto. Na kwa uvamizi huo wa kijasiri kabisa wa wajibu uliotekelezwa vyema katika eneo la Kursk la Urusi, imefanikiwa sasa kupata habari njema. Jambo la kushangaza zaidi kuhusu uvamizi huu, anasema afisa wa jeshi la Uingereza ambaye aliomba jina lake lisitajwe, ni jinsi Ukraine ilivyoweza kumiliki vita vya angani, ardhini hadi katika vita vya kielektroniki. Hilo linavutia zaidi. Ukraine pia inaonekana kutumia baadhi ya silaha za kisasa zinazotolewa na nchi za Magharibi kama vile vifaru vya Madres pamoja na Ujerumani na magari mengine ya kivita. Wamepata ufanisi zaidi kuliko mashambulizi ya mwaka jana ya majira ya joto yaliyoshindwa kulisukuma jeshi la Urusi nje ya majimbo ya kusini mashariki mwa Ukraine. Uvamizi huo unakwenda wapi? Kutakuwa na wale ambao watasema kwamba Ukraine tayari imeonyesha kuwa vita alivyochagua Putin lazima sasa vilete maumivu kwa Warusi, licha ya kurudi nyuma hivi karibuni kwenye uwanja wa vita huko Donbas. Ukraine imeonyesha ina uwezo wa kufanya mashambulizi yenye ufanisi, na watasema sasa Ukraine inapaswa ijiondoe mapema baada ya kuipa Crimea sababu ya kumwaga damu, kabla ya Urusi kuleta vikosi vya kutosha kuua au kukamata wa Ukraine waliovamia. Lakini kujiondoa kunaweza kufikisha malengo mawili ya uvamizi wa Ukraine, ambayo ni kwa kuweka shinikizo la kutosha kwa Urusi kwamba inalazimika kuondoa baadhi ya wanajeshi wake huko Donbas, na pili, kushikilia eneo la Urusi na kulitumia kama ni mtaji wa mazungumzo katika siku zijazo, mazungumzo ya amani. Ikiwa Kiev inashikilia eneo la Urusi, anasema Dr. David Bandes wa chuo kikuu cha Exeter, inaweza kufanya mazungumzo ya kurudisha eneo lake lililoshikiliwa na Urusi. Kiev pia itakuwa imejaribu kuharibu nguvu za serikali ya Putin pamoja na hisia za Warusi na kuivamia tena Urusi kutatafuta suluhu isije ikawa hatari kwa Putin kuendelea kuwa madarakani. Jambo moja liko wazi, uwepo wa vikosi vya kigeni katika ardhi ya Urusi ni jambo ambalo Putin hawezi kamwe kulivumilia. Atafanya kila awezalo kutatua uvamizi huu wa kuweka shinikizo kwa Ukraine huko Donbas kwa kuadhibu raia wa Ukraine kwa mashambulizi zaidi ya drone pamoja na makombora. Hasira yake katika runinga ya Urusi ikiongoza mkutano wa dharura huko Moscow siku ya jana ilikuwa iko wazi kabisa. Bado ni mapema sana kuwa na jawabu kama hilo. Ikiwa vikosi vyake vitakaa ndani ya ardhi ya Urusi, watatarajia mashambulizi makali kila wakati. Dr. Bageni anasema kwamba wanajeshi pamoja na vifaa kuendelea kushikilia maeneo yaliyoivamia itakuwa ni jambo muhimu, haswa ikiwa ni njia za usambazaji mahitaji zitapanuka. Bila shaka ni hatua ya ujasiri zaidi kwa Ukraine kwa mwaka huu, pia ni hatua hatari zaidi kwa Ukraine. Kamanda mkuu wa Ukraine amedai kuwa wanajeshi wa Ukraine sasa wanadhibiti kikamilifu mji wa mpakani wa Urusi wa Sudzha. Katika video iliyochapishwa kwenye mtandao wa Telegram, kiongozi huyo ameonekana akimwambia Zelensky kwamba majeshi ya Ukraine sasa yamekamilisha utafutaji pamoja na uharibifu dhidi ya wanajeshi wa Urusi huko Sudzha, katika mji wa ndani kabisa wa eneo la Kursk. BBC haina uwezo wa kujitegemea kuthibitisha hili.
Na haijulikani ni sehemu gani hasa katika eneo la Urusi huko Kursk limetekwa na Ukraini. Hata hivyo, kama tulivyoripoti hapo mapema kidogo, ripoti ya televisheni ya Ukraini imerekodiwa ndani ya mji wa Urusi wa Sudzha ikionyesha wanajeshi wa Ukraini wakiondoa bendera ya Urusi kutoka katika shule moja. Pia tunaambia vikosi vya Ukraini vimesema vimewakamata takribani wanajeshi 100 wa Urusi. Zaidi sasa kutoka katika ujumbe uliotumwa hivi punde kwenye mitandao ya kijamii pamoja na rais wa nchi hiyo Zelensky ameonekana akizungumza kupitia video na kamanda mkuu huyo akimwambia kuwa wamekamata takribani wanajeshi 100 wa Urusi wakati wa uvamizi wao katika eneo hilo. Ninamshukuru kila mtu anayehusika, anaongeza Zelensky. Amesema hii itaharakisha kurudi kwa vijana pamoja na wasichana wetu nyumbani. Jambo la kushangaza zaidi kuhusu uvamizi huu, anasema afisa wa jeshi la Uingereza ambaye aliomba jina lake lisitajwe, ni jinsi Ukraini ilivyoweza kumiliki vita vya angani, ardhini hadi katika vita vya kielektroniki. Hilo linavutia zaidi. Ukraini pia inaonekana kutumia baadhi ya silaha za kisasa zinazotolewa na nchi za magharibi kama vile vifaru vya Madres pamoja na Ujerumani na magari mengine ya kivita. Wamepata ufanisi zaidi kuliko mashambulizi ya mwaka jana ya majira ya joto yaliyoshindwa kulisukuma jeshi la Urusi nje ya majimbo ya kusini mashariki mwa Ukraini. Uvamizi huo unakwenda wapi? Kutakuwa na wale ambao watasema kwamba Ukraini tayari imeonyesha kuwa vita alivyochagua Putin lazima sasa vilete maumivu kwa Warusi, licha ya kurudi nyuma hivi karibuni kwenye uwanja wa vita huko Donbas. Ukraini imeonyesha ina uwezo wa kufanya mashambulizi yenye ufanisi, na watasema sasa Ukraini inapaswa ijiondoe mapema baada ya kuipa Crimea sababu ya kumwaga damu kabla ya Urusi kuleta vikosi vya kutosha kuua au kukamata wa Ukraini waliovamia. Lakini kujiondoa kunaweza kufikisha malengo mawili ya uvamizi wa Ukraini, ambayo ni kwa kuweka shinikizo la kutosha kwa Urusi kwamba inalazimika kuondoa baadhi ya wanajeshi wake huko Donbas, na pili, kushikilia eneo la Urusi na kulitumia kama ni mtaji wa mazungumzo katika siku zijazo, mazungumzo ya amani. Ikiwa Kiev inashikilia eneo la Urusi, anasema Dr. David Bandes wa chuo kikuu cha Exeter, inaweza kufanya mazungumzo ya kurudisha eneo lake lililoshikiliwa na Urusi. Kiev pia itakuwa imejaribu kuharibu nguvu za serikali ya Putin pamoja na hisia za Warusi na kuivamia tena Urusi kutatafuta suluhu isije ikawa hatari kwa Putin kuendelea kuwa madarakani. Jambo moja liko wazi, uwepo wa vikosi vya kigeni katika ardhi ya Urusi ni jambo ambalo Putin hawezi kamwe kulivumilia. Atafanya kila awezalo kutatua uvamizi huu wa kuweka shinikizo kwa Ukraini huko Donbas kwa kuadhibu raia wa Ukraini kwa mashambulizi zaidi ya drone pamoja na makombora. Hasira yake katika runinga ya Urusi ikiongoza mkutano wa dharura huko Moscow siku ya jana ilikuwa iko wazi kabisa. Bado ni mapema sana kuwa na jawabu kama hilo. Ikiwa vikosi vyake vitakaa ndani ya ardhi ya Urusi, watatarajia mashambulizi makali kila wakati. Dr. Bagani anasema kwamba wanajeshi pamoja na vifaa kuendelea kushikilia maeneo yaliyoivamia itakuwa ni jambo muhimu, haswa ikiwa ni njia za usambazaji mahitaji zitapanuka. Bila shaka ni hatua ya ujasiri zaidi kwa Ukraini kwa mwaka huu, pia ni hatua hatari zaidi kwa Ukraini.